Matokeo ya kura ya maoni iliyopigwa nchini Italia yanaonyesha kwamba raia wengi wa nchi hiyo wanataka kupunguzwa kwa idadi ya wajumbe katika mabaraza mawili ya bunge nchini humo. Takwimu za awali za matokeo hayo zimeonyesha kwamba zaidi ya asilimia 70 ya wapiga kura wameridhia kupunguzwa kwa theluthi moja ya wabunge. Mpango uliopo ni kupunguza idadi ya wabunge katika baraza la wawakilishi kutoka 630 hadi 400 na kutoka 315 hadi 200 katika baraza la seneti. Italia ni taifa barani Ulaya lenye jumla ya watu milioni 60. Mchakato wa kupunguza idadi ya wabunge nchini humo ulianzishwa na vuguvugu moja linalofahamika kama Five Star na linaloongozwa na waziri wa nchi za kigeni nchini humo. Vuguvugu hilo ambalo ni sehemu ya serikali tawala likisema kuwa linaamini hatua hiyo itasaidia nchi hiyo kuokoa takriban euro bilioni 1 kwa muda wa miaka 10 ambazo ni sawa na shilingi za Kenya bilioni 126. Kwingineko, idadi ya waliokufa kutokana na janga la virusi vya korona nchini Marekani imepindukia watu 200,000 ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Hatua hiyo mbaya imefikiwa baada ya takriban miezi 7 tangu Marekani itangaze kifo chake cha kwanza kilichotokana na janga la virusi vya korona mwishoni mwa mwezi Februari. Taifa hilo lenye jumla ya watu milioni 328 limeandikisha visa vya maambukizi zaidi ya milioni 7, idadi ya juu zaidi ulimwenguni, huku watu 204,000 wakiaga dunia. Idadi kubwa ya raia wa Marekani hawafurahishi na serikali yao kwa jinsi inavyoshughulikia janga la virusi vya korona, ingawa Rais Donald Trump ambaye anawania muhula wake wa pili madarakani katika uchaguzi wa Novemba tarehe 3 amekuwa akijinasibu kuchukua hatua stahiki. India ndilo taifa la pili kwa visa vya maambukizi na la tatu kwa vifo, watu 89,000 wakiwa wameaga dunia nchini humo kati ya visa vya maambukizi milioni 5.6. Watu 137,000 wameaga dunia nchini Brazil kutokana na janga hili la kimataifa kati ya visa vya maambukizi milioni 4.5. Kote ulimwenguni watu 971,000 wamefariki kutokana na korona kati ya visa vya maambukizi milioni 31.6, huku milioni 23 wakitibiwa na kupona ugonjwa huo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.